Mambo vipi mfuatiliaji wa Dasaza Media, karibu katika Dasaza Update inayoletwa kwako nami Ahmad Jaribu, na leo hii tuko na habari moto moto kuhusiana na penzi la mwanadada kutokea pale pande za WCB Wasafi Label. Huyu anakwenda kwa jina la Zuhura Othman Soud ama Zuchu ya official Zuchu bwana, jana alikuja na kimbwanga mtandaoni ambapo aliweza kuweka katika Insta story yake ya kuwa mwanadada anayefahamika kwa jina la A, jina lake linaloanza na A, aache kumpigia simu mumewe usiku wa manane. Sasa watu wakataka kujua, je, mwanadada huyo ni nani? Lakini mbali na hao ambao wanataka kujua, walikuwa wale ambao wanamwambia kuwa ye mwenyewe ameiba mwanaume, lakini pia wakamtroll kwa vitu vingi bwana, wakamwambia sijui oh, acha kufanya hizo mambo ni kiki ni nini na nini. Zuchu akaona isiwe shida, acha basi ampigie Diamond Platnumz mwenyewe amuulize, ehe, imekuwaje huyo A huyo ambaye ametajwa ni nani? Lakini kwa jina linalofahamika ambalo amelitaja ni Amanda ambaye amewekewa alama ya kopa. Lakini jibu alilotoa Diamond litakuchekesha sana. Hebu tuangalie video nzima namna mkasa ulivyokuwa ili uweze kushuhudia mwenyewe namna ilivyoenda.
Mbona umependeza?
Hey, asante. Naenda kwenye show.
Unaonyesha sasa hivi.
Yeah, it's packed.
How is it? I missed it. No?
No.
Do you like my chain?
Yes, I like your outfit.
I never record. How's it going?
Shwari, so I wanted to call you to ask you about something.
What is it?
Yesterday night, tulivyokuwa tumelala, somebody called Amanda was calling, calling. Do you know those people who are calling ambao ukikata, you're declining, they still keep calling. Her name was Amanda. So I wanted to ask you on your phone, who is Amanda?
She was calling you. Calling me?
You know what I mean?
Si. Ah, sidhani kama sielewa.
On your phone yesterday night, we were sleeping. Somebody named Amanda was calling your phone. Like calling, calling, calling. Hata niki decline, she kept calling back.
Walipiga mimi?
Yes. So who is Amanda? Is it network? Hello, unanisikia? Babe,
Ebe, unasikia?
by the way, I was asking you, who is Amanda? Who is that Amanda?
Amanda gani?
The one that was calling you, you know Amanda gani?
What are you talking about? Keri sielewa.
There is somebody named Amanda kwenye simu yako and kuna hadi love emoji.
Can you hear me?
You can't hear me? Hello? Hello? Is it network? You shaked your eyes, so I know it's not network.
Can you hear me?
Fumbo amenipa pesa, asante.
Amekupa hela?
Yeah, nimepata leo.
Sawa. Ile tu kitakuwa nazingua ni mshikaji wangu.
Umesikiliza nyimbo nilokutumia?
Basi nyimbo nimesikiza.
So who is Amanda?
Upo sasa. Amanda gani baby?
Who is
Unanisikia hapo?
When it comes to Amanda, when I ask you about her, hunisikii.
Unanipata?
Nikikuuliza kitu kingine unajibu vizuri. When I ask you about her, you don't hear, you can't hear me. When I ask you about something else, you answer. Hello? Hello? You know what?
Ya, nafikiri umeshuhudia kwa undani kabisa namna ilivyokuwa. Diamond alikuwa anatufungulia na challenge ya ganda ganduka ganda ganduka, alikuwa anamsupport D-Voice. Lakini si hivyo, tuendelee kutufuatilia kupitia Dasaza Media. Ya, endelea kusubscribe, endelea kucomment, endelea kulike, sisi tutakuletea machapisho mengine mbalimbali. Stay tuned, hivi karibuni tutakuletea sehemu ya tatu ya Dasaza Focus. Stay tuned, hivi karibuni nitakuletea sehemu ya tatu ya Dasaza Focus. Endelea kuwa nasi. Bye bye, see you next time.